Usinyamaze. Kama uko nyuma, wewe zungumza, mwambie Bwana, tawala kwenye maisha yangu, tawala kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, tawala katika jina la Yesu Kristo Mfalme, maana unastahili wewe sifa, unastahili wewe nguvu Bwana, unastahili wewe kutukuzwa, unastahili wewe Bwana. Ya raba sekete ya ndalabosha kapa, mwambie Bwana unastahili kwenye maisha yangu, unatawala kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Kapa sandalabosha kapa lamanda araba seketete indalabosa kapa lamanda. Tumepitia changamoto nyingi Bwana, tumepitia matatizo mengi, tumepitia shida nyingi Bwana, lakini leo tunahitaji utawale kwenye maisha yetu. Uanze mwanzo na sisi Bwana, uanze hatua zetu Bwana, utupeleke mbele kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yakapa sendelebosha kapa rabase ketela mandala bosa kapa. Nimejaribu rafiki zangu Bwana, lakini hawakuweza kunisaidia. Nimejaribu wakuu wa giza robosa kapa la mandala bosa kapa. Niliwajaribu walioitwa viongozi wa nchi hii Bwana, lakini hawawezi kutusaidia kwenye matatizo tulio nayo. Ndio maana wale watu wakamwendea mtumishi wa Mungu wakamwambia, Bwana, kama unavyoiona hii nchi rabaseketela mandala bosa kapa, unaweza kufanya kazi, biashara zipo, kazi zipo, lakini Bwana tunazama pooza Mungu. Hata wakakaa zaidi ya miaka 430 wakiwa kwenye nchi ya utumwa, wakarudishwa na Bwana, lakini baadaye wakapelekwa Babeli kwa miaka 70 na wakarudishwa tena. Kwa hiyo wamekuwa wakienda wakirudishwa, wakienda wakirudishwa. Maisha yamekuwa magumu, hasa pale ambapo walikuwa wako dislocated, maana yake wako kwenye eneo ambalo lilikuwa sio eneo lao. Haleluya, haleluya. Wakati huo huo kulikuwa na mji unaojengwa na Bwana au na mtu ambaye amewekwa na Bwana. Kuna watu waliowekwa na Bwana. Watu hawa huwa wako mahali wanajenga mji fulani fulani. Wale watu wanaweza kujenga mji alafu wewe mtakatifu wa Mungu kaenda kukaa. Haleluya. Haleluya. Naongea na mtu. Nimekwambia unielewe vizuri kwa sababu wakati mwingine sipendi sana kuchemka sana kwa sababu nitakuacha na nataka wewe uelewe ili kusudi ufahamu namna ya kupigana vita. Haleluya. Majeshi majeshi yakipiga majeshi yakipiga tena majeshi huku hata sisikii huku majeshi majeshi. Ewa, hawa wanasikia vizuri na huku sasa naona wataongea vizuri. Majeshi majeshi. Haleluya. Mshangilie Bwana kwa makofi. Kwa hiyo nchi hii inaweza ikawa inajengwa na mtu, njia ya kumpeleka mtu wa kwa Baba, anamtafuta Mungu tu. Haleluya. Kwa hiyo nyinyi wote ni sawa. Ulimwengu wa roho kule ukienda, frequency zinazosoma ni za Roho Mtakatifu tu na Yesu wake na mambo mengine. Hutaikuta apostolic. Kwa hiyo relax. Hebu mwambie mwenzako relax. Yaani ni kama ana hasira na sisi vile. Usiwe na hasira, usiwe na shaka, hapa ni nyumba ya Baba. Amen, amen. Nyumba ya Baba. Of course tuna kibali kikubwa kutoka kwa Pastor Limbe. Kwa hiyo hata kama ukikasirika kasirika tu, nuna na utapasuka, lakini tutaendelea na tutasonga mbele. Haleluya. Kwa hiyo nikasema kuna watu ambao wametengenezwa ama kwa uzuri au kwa ubaya, wanajenga maisha ambayo maisha yale wanayajenga kwa ajili yetu sisi. Kwa mfano, ambao nimepata nafasi nataka nipige mimi pia sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo naomba unisikilize ulioko hapa. Kitabu cha Ruthi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kitabu cha Ruthi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Haleluya. Haleluya. Mimi sina Biblia, si nichukue ya nani? Soma kwa sauti basi kama umefika.
Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi.
Ndio. Ndio.
Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili.
Ehe. Ndio. Alikuwa kwanza huyu alikuwa ni mtu wa nchi gani? Pale mwanzo anasema kwamba zamani za waamuzi walipoamua kulikuwa na njaa katika nchi ya wapi? Katika nchi. Akaondoka mtu mmoja Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa wapi? Nchi. Alitoka Bethlehemu ya Moabu ya Yuda akaenda kukaa wapi? Moabu. Sasa Moabu alikimbia njaa, si ndio? Alikimbia nini? Akaenda wapi? Moabu. Akaenda Moabu. Ehe, endelea kusoma.
Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki.
Anaitwa Elimeleki, si ndio? Alafu
Na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni.
Ehe.
Waefrathi na wa Bethlehemu ya Yuda wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko.
Wakakaa kwenye nchi ya Moabu. Kumbuka huku wametoka kuna matatizo ya njaa. Na wanapokwenda wanaenda kutafuta nini? Chakula. Sasa wao walishajifunza tu mambo ya kawaida. Wanajua Biblia ni kitu cha kawaida sana. Wao hawanaga wapelelezi. Hawanaga, wao wenyewe hawawezi kupeleleza.
Hawajui wakuu wa mji kwamba kule wanakokwenda wanaweza kukuta wakuu wa mji, na wale wakuu wa mji wana desturi zao. Ndio maana Mungu alipokuwa anawataka kuwaingiza wana wa Israeli aliwaambia, mkienda mle msifanye kwa mambo ya watu mnaowakuta mle ndani. Hii ni muhimu sana. Wewe unayetoka Mbara kule unakuja hapa, unaweza ukaja hapa ukakutana na wakuu wa giza, wakuu wa falme za giza wanaotoka na kufanya mambo mbalimbali. Sasa usipokuwa unajua kanuni za kiroho za namna ya kupigana, utaendelea kuangamia na usijue, biashara zitaendelea kukukataa. Kwa hiyo hawa watu wakatoka kwenye ile nchi yao kwa sababu ya tatizo dogo tu la njaa, ambapo pengine walikuwa ni wavivu kulima, wangeanza tu kulima wangepata nini? Faida, chakula. Sasa wakasema tuhamie nchi nyingine, nchi ile ya Moabu, lakini hawajui mkuu wa Moabu kazi zake ni zipi. Hiyo unataka kufahamu kama uko Nungwi, uko Kiwengwa, uko Paje, uko maeneo, hata kazini unapofanyia kazi. Kazi zote tunazofanya pasta zina mambo yake na zina vitu vilivyowekwa mle. Waliojenga mahoteli wale wameweka mambo ya ajabu mle ndani. So wewe unaenda unaingia tu unafanya kazi unatoka bila kufikiri au bila kufanya mambo pale. Piga fire ukiwa pale, uharibu haribu. Ukifika mahali useme shujaa nimekuja na nimekuja kutawala hii hoteli. Si ndio? Ehe, mstari wa ngapi unafuata? Tunasoma mstari wa ngapi?
Mstari wa 3.
Anasemaje mstari wa 3? Kujua kule walikuwa na biashara, walikuwa na kazi, walikuwa na vitu vingine, lakini walipohamia hapa matatizo yakaanza. Kwa sababu hukupiga fire, hukuwa na moto kama wa ufufuo na uzima. Hebu sema kwa damu ya Yesu, ninavaa moto kwa damu ya Yesu, ninawafuata walio kazini kwangu, wachawi wote ninawakamata na wafyeka kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo anasema akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na nani?
Na wanawe wawili.
Kumbuka kanuni za ile nchi, ukitaka kukaa usiwe na mke, uwe bachelor. Ndio kanuni yake. Hata kama wewe ni mkaka, ukiingia kwenye ile nchi ili uishi kwa salama na amani, usioe. Unaondoka dakika hiyo hiyo. Yaani hata tutakuimbia tuonane bandarini pale dakika chache. Amen. Mstari wa 8 anasemaje? Mstari wa 4. Nao wakaoa watoto, nao wakaoa wake katika nini?
Wanawake wa Moabu.
Na jina la mmoja wapo aliitwa nani? Orpa. Na jina la wa pili nani? Ruth. Wakakaa huko yapata miaka mingapi? Wakafa Maloni na Kilioni. Umeelewa sasa hapo? Yaani na wale na watoto wa kiume na wenyewe waliooa wakafa. Sasa kanuni huku alikimbia njaa, si ndio? Huku amekutana na vifo vya watu. Kwa hiyo kuna nchi nyingine ukikaa zenyewe kazi yake ni kuua biashara, ni kuua mitaji. Sasa pale panatakiwa pakae watu wanaojua, wamefundishwa, wanajua kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi sio kwa damu na nyama, ila ni katika falme na mamlaka, wakuu wa giza na watawala wote ninawafata, na kamata moto, upanga na wafyeka kwa jina la Yesu, na litawala hili eneo. Ndio maana jana tulipokuja hapa kwa mara ya kwanza tukaanza kusema kwamba tunapateka. Wale wa hapa wakajua kwamba tunataka kupateka ili pabaki kwetu. Hapana. Hapana. Sisi tunajua kanuni za kiroho. Usipoteka hauwezi kuhubiri hapa. Naweza nikaja hapa unasema tumbo linauma unashindwa kuhubiri unakaa. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo lazima tukapatishe mahali pale pavaevae uhusika wa kiufufuo na uzima na moto usio wa kawaida. Tukitembea, maana yake sisi kwenye ulimwengu wa roho tukiazimia jambo linafanyika. Kama wale wakoma wanne wakasema hebu tuliendee jeshi, mbele kuna jeshi, lakini wao wakasema kwamba tutaliendea lile jeshi. Wakoma wanne walipoanza kutembea, vishindo vikaanza kutembea kwenda mahali pale. Nasema kishindo chako kiwateketeze adui zako, kishindo chako kiwakimbize adui zako. Hebu sema nawafata, nawafata kwa kishindo cha Bwana, nawakamata kwa jina la Yesu. Jambo hilo liwe kwako kwa jina la Yesu. Amen. Nasema jambo hilo liwe kwako kwa jina la Yesu. Nasema jambo hilo liwe kwako kwa jina la Yesu. Weka mikono yako. Shetani anajua Mungu ametuwekea mikono na anajua kwamba hatuwezi. Kwa hiyo akaenda akamwambia Bwana, akamshawishi kwa maneno mazuri Bwana. Mungu akamwambia ondoa ule mkono wako. Bwana akasema kwamba yule mtu yuko mikononi mwake na kila kitu yuko kwako. Kwa hiyo wewe ondoa, ila usimuue tu, ila wewe msurubishi unavyotaka. Kumbe tumeruhusiwa kusurubishwa inavyotakwa, lakini hatuwezi kufa. Tunasimama tunasema hapana, tunapita tena kwa jina la Yesu, tunaenda tena, tunapaa kwa jina la Yesu. Shetani Aliruhusiwa kuunyoosha mkono. Shetani akinyoosha mkono kwako utaimba haleluya. Shetani akinyoosha mkono kwako, maana Biblia inasema kwamba alipotoka mbele za Bwana akaunyoosha mkono wake kwa nani? Kwa Ayubu, ili amtende mabaya. Tunaona Waseba wanakuja, ni Waseba. Waseba wanatoka wapi? Wanakuja wanavamia mali yake, wanakatakata mapanga. Unashangaa hawa watu vipi? Simu imeibiwa, pesa unaenda kukopa mkopo.
Kumbe ni joka.
Umeona? Kumbe ni joka. Unafika njiani unakamatwa, pesa inarudi kule. Sasa Ayubu, shetani alipounyoosha mkono, Ayubu alikuwa ni mcha Mungu sana, lakini alikuwa kwenye namna ya kushindana, alikuwa hajafika kama ufufuo na uzima kama sisi leo. Danieli alikuwa na uwezo wa kuomba vizuri kabisa na maombi yake yakajibiwa, ila alikuwa hawezi kufyeka na kuwapiga wakuu wa Uajemi. Sasa kama angekuwa na uwezo, Danieli amefunga na kuomba siku 21, watu wameshikilia maombi, wamemkamata malaika. Sasa angekuwa kama kizazi cha leo, angesema nawafuata pale ambapo wamemweka mateka malaika. Kumbuka ni malaika amewekwa mateka, wewe sio malaika, wewe huna hata chembe ile. Biblia inasema kwamba tuko na nguvu kuliko malaika na tutawahukumu malaika, lakini kwa namna ambavyo malaika amesukwa sukwa, maana ndio anakuleteaga maombi pia, lakini yule malaika anayekuletea maombi akakamatwa pale kwenye anga lile la Uajemi. Kuna maanga yanaitwa maanga ya Uajemi, kuna anga linaitwa anga la kisimambaazi. Hapa kuna wakuu wa giza. Unapoomba huko hapa, John Limbe anaomba, watumishi wake wanaomba hapa, kuna malaika ambao wako hapo juu wanazuia maombi, wanateka malaika. Sasa wewe ni jukumu lako kusema navaa mamlaka na wafuata kwenye lile, na wakamata kwa jina Yesu, na wafyeka. Hebu sema fire. Fire. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Majeshi, majeshi. Piga Yesu makofi tena. Kanisa sasa hivi halihitaji watu walalaji. Linahitaji watu wenye vita ya kupigana. Watu watakao ambao hawatawezwa na shetani kwa namna yoyote. Hayo maisha unayopitia hayo sio ya kwako. Umebadilishiwa. Na sijajua hata nimekujaje kujaje kwenye hili huku, maana somo langu ni lingine na mimi nafundisha kitu kingine. Mambo ya Roho Mtakatifu huwezi kuyaelewa. Amen, amen. Kwa hiyo sasa somo letu la leo linaitwa, yaani muda wote nilikuwa kumbe maneno ni mambo au maneno ni vitu ambavyo unaambiwa na unatamkiwa na mtu mwingine. Majeshi, majeshi. Mwingine moyo umeshuka anasema, yaani ndio baba anaanza sasa hivi sasa kufundisha jamani. Yaani tumeenda kote huku mpaka sasa hivi tulikuwa tunajua ndio tunafika mwisho, kumbe bado, yaani bado sana. Yaani bado sana. Ndio kwanza tunaanza yani. Na somo lenyewe ndio linaanza, yani kichwa cha somo kinasema kuyafuta maneno mabaya yote ambayo yametamkwa na adui zetu. Amen. Unaona watu hawasongi mbele, hawaendelei, wanaachana kwenye ndoa, hawaoi, hawaolewi, hawafanyi biashara. Kuna maneno yaliyotamkwa. Biblia inasema kwamba maneno ni roho. Anasema kwenye kitabu cha Luka, Yohana sio? Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Ngoja nirudi hapo, niende hapo. Yohana sura ya 6 bila shaka. Mstari wa ngapi? Mstari wa 63, 63. Yohana sura ya 6 mstari wa 63 anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena uzima. Hapa sasa naomba utulivu ili unisikilize. Naanza kufundisha taratibu taratibu sasa.